Mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma Mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe ameahidi kuibua upya barabara ya Msimba Ujiji ili kuondolea wananchi wa kata ya Businde changamoto ya kushindwa kufanya safari zao katika maeneo mbalimbali yanayohusisha barabara ya Msimba Ujiji. Zitto amesema hayo wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika Businde, akibainisha kuwa kwa muda mrefu manispaa ya Kigoma Ujiji haijapata maendeleo stahiki. Kwa upande mwingine, Zitto amesisitiza kuwa iwapo wananchi watamchagua kuingia bungeni katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, atahakikisha changamoto hiyo na nyinginezo zinapatiwa suluhisho, akisema chama chake ndicho chenye kufungua milango ya maendeleo kwa wakazi wa Kigoma. Msikilize Zitto Kabwe akiongelea kwa undani zaidi kuhusiana na kampeni zake, lakini pia namna ambavyo anaenda kutatua changamoto mbalimbali kwa wakazi wa Kigoma Mjini, hasa kuboresha barabara ya Msimba Ujiji. Msikilize Zitto akiongelea hili.
Wakati tunamaliza muda wa uongozi kwenye manispaa, tuliacha mradi, tumeibua mradi na ulikuwa tayari umepata fedha kutoka Benki ya Dunia, mradi wa barabara inayoitwa Kasulu Road, lakini ni barabara ya Msimba Ujiji kilomita 7 kujengwa kwa lami ile ya nzito ya Benki ya Dunia. Baada ya kuwa tumeondoka, waliobakia hawakufanya chochote, wakaacha ule mradi. World Bank hawakutoa fedha, mradi ule umekufa kwa sababu hawaelewi umuhimu wa barabara ile. Barabara ya Msimba Ujiji ingeifungua Businde, daladala zingeweza kufika Businde kwa kutumia njia yoyote ile, ama njia ya Msimba au njia ya Ujiji. Barabara ile ndiyo mwarobaini wa stendi ya Ujiji. Ndugu yangu Walumbula na watu wengine wa Ujiji wanalia kwamba serikali kwa mradi wa fedha za World Bank imejenga stendi Ujiji, lakini stendi haifanyi kazi, stendi inaota nyasi. Jawabu lake ni barabara ya Kasulu Road, kwa sababu barabara ile ingewezesha daladala na magari yanayokwenda nje ya Kigoma kutolazimika kwenda njia panda ya Mwandiga, wangeweza kuingia mpaka Ujiji. Ujiji stendi ingechangamka na nyinyi hapa mngepata usafiri wa uhakika. Na hiyo ndio kazi ambayo nitakwenda kuifanya pamoja na madiwani. Tutakwenda kuibua upya barabara ya Msimba Ujiji ili kuwaondoa watu wa Businde kuwa kama kisiwa. Mmekuwa na diwani wa CCM tangu mwaka 2015, ameshindwa miaka 10. Masudi ameshindwa kufanya mabadiliko yoyote Businde. Walisema ameshindwa kwa sababu manispaa ilikuwa chini ya ACT. Mwaka 2020 walichukua kila kitu. Wenye viti wa mitaa walikuwa chama gani? Madiwani wakawa chama gani? Mbunge akawa chama gani? Rais chama gani? Kuna mabadiliko gani Businde? Kuna mabadiliko yoyote Businde? Ukiacha barabara tuliyojenga sisi, kuna barabara imeongezeka? Ukiacha mradi wa Kasulu Road ambao tumeibua sisi umetekelezwa? Wenye funguo ya maendeleo ya manispaa yetu ni ACT Wazalendo peke yake. Tumeonyesha njia kwa miaka 5. Tusingekatwa hapa katikati, mji wetu ungekuwa umebadilika sana.
Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media. Una maoni gani kuhusiana na hili la Zitto Kabwe? Usahau kucomment, kulike pamoja na kushare.